Hujambo na karibu sana katika ripoti ya muda huu kutoka huko Kursk nchini Urusi. Hasara kamili ya Ukraini katika mkoa wa Kursk hadi sasa imepita wafanyakazi wa kijeshi 23,150 waliouawa na kujeruhiwa huko nchini Urusi katika mkoa wa Kursk, imesema Wizara ya Ulinzi ya Urusi, ambapo kwa muda wa saa 24 zilizopita Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 200 huko mstari wa mbele Kursk nchini Urusi. Upande wa mbele wa vikosi vya jeshi la Ukraini katika eneo la Kursk unaweza kuporomoka ndani ya mwezi mmoja. Naibu mkuu wa kikosi cha Urusi cha wanajeshi, mkuu wa Akhmat, kamanda wa vikosi maalum wa kuitwa Meja Jenerali Apti Alaudinov amesema hivyo. Unaweza pia ukashuhudia operation hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele huko Kursk nchini Urusi kupitia grupu la WhatsApp, ambako pia huko nimekuwa nikiweka taarifa hizo au matukio hayo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Unaweza ukajiunga sasa moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1000 pia kama kigezo cha kujiunga na habari au matukio moja kwa moja kutoka mstari wa mbele baina mwa vita vya Urusi na Ukraini. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679619650. Basi karibu sana pia muda wote ambao utawiwa kujumuika nasi kule WhatsApp ili pia kupata taarifa hizo moja kwa moja kutoka mstari wa mbele. Operation ya kupunguza vikosi vya Ukraini, jeshi la Urusi pia lilitimua maadui wanane dhidi ya mashambulio katika eneo la Zeleni, Shlak, Nizhny Klin, Novo Ainovinka pamoja na Ruskaya Konopelka. Vitengo vya kundi la vita kaskazini viliendelea kufanya operation za kukera na kushinda muundo wa Ukraini karibu na Lubomivinka, Malaya Loknya, Novi Puti, Novo Ivanovinka pamoja na Prekovo. Wahudumu wa Urusi walishambulia idadi kubwa ya nguvu kazi za adui na vifaa karibu na maeneo 19 katika mkoa wa Kursk saa 24 zilizokwisha kupita. Kwa siku nzima adui alipoteza zaidi ya wanajeshi 200, magari manne ya kivita pamoja na tanki, gari la kivita la kupambana na silaha na wabebaji wawili wa gari la kivita pamoja na mfanyakazi mmoja wa kikosi cha Amerika cha Stryker pamoja na mortars tatu BM-21 Grad roketi pamoja na magari mawili. Tangu kuanza au tangu mwanzo hasama au operation huko Kursk katika mkoa wa Urusi, hasara za Ukraini zimejumuika na kuwa zaidi ya wanajeshi 23,150, vifaru 158, magari ya kivita 72 ya kupambana na askari wahudumu 100 wa kivita, magari 918 ya kivita kupambana na silaha, magari 632, vipande 189 vya uhandisi, vizindua roketi 37 pamoja na magari 9 ya HIMARS na rada za kukabiliana na rada za Uingereza. Tamko la kamanda Alaudinov kutoka huko Kursk amesema sehemu ya mbele ya vikosi vya jeshi la Ukraini katika eneo la Kursk inaweza kuanguka ndani ya mwezi mmoja. Naibu mkuu wa majeshi ya Urusi, idara kuu ya kijeshi kisiasa Akhmat, kamanda wa vikosi maalum wa kuitwa Meja Jenerali Apti Alaudinov amesema hivyo. Na pia alitoa wito wa ripoti kuhusu kupigwa risasi kwa wafanyakazi wa jeshi la Ukraini wakati wa kujisalimisha katika mkoa wa Kursk kuwa hadithi ya uongo, ambako pia vyombo vya habari kutoka Ukraini vilisema ya kwamba mwishoni mwa wiki iliyokwisha kupita ya kuwa jeshi la Urusi liliweza kushambulia kwa risasi wanajeshi takribani 9 kutoka huko nchini Ukraini kwenye mstari wa mbele wa huko Kursk. Jeshi la Urusi lazima kuwaondoa wanajeshi wa Ukraini wanaofanya kazi katika mkoa wa Kursk, alibainisha hivyo Kamanda Apti Alaudinov.
Hadi sasa pia wanajeshi wa Urusi wamesafirisha wakazi 39 wa maeneo ya mpakani wa mkoa wa Kursk na kuwapeleka maeneo salama kwa siku nzima, ambako pia imeeleza taarifa iliyotolewa na vyombo vya habari kwa serikali ya mkoa huo wa Kursk. Idara hiyo ilieleza bayana kuwa tangu katikati ya mwezi Septemba jeshi la Urusi limeokoa jumla ya watu 398, ambapo 194 kati yao wameripotiwa kupotea na familia zao na pia hawafahamiki kule walipo, japo awali ilisemekana ya kwamba pia vikosi vya Ukraini vinashikilia baadhi ya raia ambao pia ilifanikiwa kuwakamata mwanzoni kabisa mwa uvamizi huo huko nchini Urusi katika mkoa huo wa Kursk. Na hii ndio taarifa fupi kutoka Kursk hadi sasa. Taarifa zingine pia kutoka huko mkoa wa Kursk nitakufahamisha hapo baadaye. Cha msingi hakikisha umebonyeza neno subscribe na pia unaitembelea JMTV kila siku na kila wakati. Asante sana kwa sasa na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi.